Ametoa maagizo hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huo, ambapo amesema mpaka sasa ujenzi wa kituo hicho cha afya umegharimu zaidi ya milioni 534 na inahitajika zaidi ya milioni 63 kukamilisha ujenzi wa mradi huo.
Nimepita humu ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya maeneo yalikosa usimamizi thabiti, lakini wale wote ambao wamehusika tayari TAKUKURU wamewachukulia hatua, na nimetoa maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya mambo yafanyike kwa haraka. La kwanza ni wahakikishe ndani ya wiki hii wanatangaza tenda kuingiza kwenye mfumo ili tumalizie fedha iliyobaki ya milioni 63, wananchi hao waanze kupata huduma kituo chao cha afya.
Kwa maana ya mtendaji na kamati yake ya viongozi, kamati ya viongozi ya kijiji na kata waliokuwa wanasimamia mradi huu hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Sasa kwa sababu serikali tuna utaratibu wetu, kwa hiyo jambo hili tulishalipeleka TAKUKURU na TAKUKURU tayari ishaanza kuchukua hatua kwenye maeneo ambayo wameshaanza kuyabainisha kwenye ushahidi.
Sisi wananchi ambao hatujasomea sheria tunajua waziwazi wamefanya kitendo cha kuihujumu serikali juu ya mradi huu. Sasa jitihada zio zinaharakishwa ili wananchi waone nini matokeo. Mtu anaweza akaja akaadhibiwa mwaka 2025 uchaguzi mkuu umepita, tukapungukiwa kura kwa ajili ya watu hao.
Akisoma taarifa ya mradi huo, afisa mtendaji wa kata ya Ushirika Juma Ruchagura amesema kituo hicho kitakapokamilika kitahudumia zaidi ya wananchi 35,000.
Lengo la kujenga kituo cha afya Ushirika ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi wa kata ya Ushirika na kata jirani za Mnigonzi na Ngemo.
Watu wetu wale wanaopata bahati ya kusimamia hizi pesa za serikali kuwe na nidhamu na hatua zinazochukuliwa uwe mfano, ili kusudi na wengine wasirudie kuwa wanazichezea pesa za serikali.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Ushirika hapa wanabainisha changamoto wanazozipitia kutokana na kutokamilika kwa wakati kwa ujenzi wa kituo hicho.
Matukio ambayo yanayojitokeza, unakuta mama huyo ana mtoto anafariki tumboni kwa sababu anajikuta na nini umbali mrefu, alafu mama anakuwa na hali mbaya, mama mwingine anakuwa anafariki.
Kuja ukianza kwenda unajifungulia njiani, ukifika huko unaambiwa nenda katani ukaombe kibarua ndio tuje tukuhudumie.